Kamati ya siasa mkoa wa Tanga imefika katika bandari ya Tanga kujionea upanuzi wa bandari hii.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Heri Shikifu, hapa akaeleza lengo kuu la ziara hiyo na kile walichokiona katika bandari hiyo.
Kubwa sana kwa sasa, meli kubwa zitaingia Tanga, na meli kubwa zikiingia Tanga ni uchumi wa Tanga unapanuka. Kwa hiyo kwa msingi ambao unauona, kwanza tumsifu sana rais wetu, tusifu sana serikali yetu, imefanya kazi nzuri. Watendaji hawa sisi kama chama tunaona kwamba wametutendea haki. Sisi ndo tumeunda serikali na serikali imefanya kazi yake nzuri. Yako mengi ambayo yanahusu bandari. Ukizungumza bandari unazungumza uchumi. Sasa ukizungumza bandari kwa Tanga unazungumza bandari kwa uchumi wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hapa sasa ndio itakuwa ndio jicho. Kutoka hapa mizigo kutoka nchi nyingine italetwa hapa, itapakizwa kwenye matreni, itapelekwa hata nchi nyingine.
Naye kaimu meneja wa bandari ya Tanga Saidi Musa hapa akaeleza gharama halisi ya mradi huo na hatua zilizofikiwa.
Ni zaidi ya bilioni 220 kwa sababu tulikuwa tuna huu mradi ulikuwa na phase mbili. Phase ya kwanza ilikuwa ni dredging, kuchimba kuongeza kina kutoka mita 3 mpaka mita 13 ambayo iligharimu shilingi bilioni 172.6. Lakini hiyo phase ya kwanza ilikuwa ina scope mbili. Scope ya kwanza ilikuwa ni kuchimba kina, kuongeza kina, lakini scope ya pili ilikuwa ni kununua vifaa kwa ajili ya upakuaji, ambavyo scope ya kwanza ya dredging kuongeza kina imeshakamilika na scope ya pili zimekamilika kwa zaidi ya asilimia.
Kisha wabunge wa mkoa wa Tanga wakiwakilishwa na Aisha Ulenge na wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Tanga hapa wakaishauri serikali juu ya kuboresha miundombinu ikiwemo ya reli.
Au muunganiko wa reli na bandari yetu, tunasema ni jambo la msingi sana kuhakikisha tunapata shehena za kutosha bandari ya Tanga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo amezitoa, takriban zaidi ya bilioni 400. Awamu ya kwanza ilikuwa bilioni 172, awamu ya pili bilioni 254. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunashukuru kwa mitambo ambayo
Hii ni utekelezaji wa sera zetu za CCM, utekelezaji wa ilani ya CCM. Kwa hiyo sisi kama chama ni kwamba lazima tusimamie bandari ifanye kazi.
Shime vijana wa mkoa wa Tanga. Ukamilishwaji wa bandari hii, sisi kama vijana wa mkoa wa Tanga tutapata faida kubwa sana za kiuchumi. Kama ambavyo tunafahamu, meli zikifika hapa, basi vijana ndio watakao kuwa wanatumika kufanya shughuli mbalimbali za kubeba mizigo kutoa hapa na kupeleka pale. Kwa sisi kama vijana wa mkoa wa Tanga tunalisubiri kwa hamu sana.